Matokeo haya mheshimiwa?
No, Yanga tuko vizuri. Tuko vizuri. Hii ni pre-season.
Nini kinakupa
Pre-season kaka. Yanga wamekuja kutalii, wamekuja kutembea.
Ndio.
Pre-season yetu. Kwani tuumize vijana kwa Ndondo Cup hizi kwa mechi tu za ajabu ajabu shehe?
Mashabiki wameanza kukosa imani na mapema sana.
No. No. Niwahakikishie. Yanga iko vizuri. Iko vizuri. Hizi ni pre-season. Tunajiandaa kwenda kucheza na Township Rollers.
Ndio.
Watulie. Tuko vizuri.
Lakini tumeona michezo karibuni minne ya karibuni hivi tunakosa matokeo moja moja, imekuwa nyingi, leo 2-0. Unawaambiaje kwamba timu iko vizuri?
Kipimo cha Yanga hakipimwi kwenye mechi za kirafiki. Tuipime Yanga kwenye mechi za kimataifa. Kwa mfano sasa tuko kwenye michuano ya kimataifa, tunajiandaa kwenda Botswana. Tukitoka Botswana tunakuja kuanza ligi. Tuipime Yanga kule. Yanga ni timu yetu. Yanga ni timu ya wananchi. Hii kupoteza leo na Polisi, ndio tumepoteza, tunaumia, lakini sasa tusiipime Yanga hapa, tusimpime mwalimu hapa. Lakini neno langu lingine la mwisho kwa uongozi, wananchi wanataka raha, wananchi wanataka furaha. Viongozi na nyinyi muangalie, Yanga ni timu ya kutoa raha, iwe mchezo wa kirafiki, iwe michezo ya kimataifa, iwe ligi. Yanga mashabiki wanataka raha, wanataka burudani.
Tangu muondoke.
Sasa hapa hatujamuona Ngasa, hatujamuona Shishimbi. Mimi niwaambie tu walimu, ndio tunahitaji kuangalia kikosi kingine, wachezaji wengine, lakini sio kwa namna hii. Tusitoe fursa ya watu kutuwekea nongwa, tusitoe mianya ya watu kuanza kusema sema mwalimu kazi kazi, tunataka kazi kazi. Yanga tunataka burudani, tunataka furaha, lakini hii watulie, tunaenda kurekebisha kwa FC Leopard, tuko vizuri.